Ngao mko hapa, maofisa ya polisi mko hapa, viongozi wa kijamii, religious leaders wale mko hapa. Sisi tumekuja kama vile waziri amesema, na mimi nataka kuongea kidogo sana. Tumekuja hapa juu hapa kuna maneno, na maneno ile iko hapa ni maneno ya kiusalama, si ni kweli? Hiyo ndio ile biashara imetuleta hapa. Tukisema ya kwamba kama vile waziri amesema, sisi tunataka Isiolo iwe na usalama. Tunataka wananchi wa Isiolo wakae na usalama, na kwa hiyo kuwezekana, lazima hiyo operation tuiweke hapa, na operation itakuwa hapa Isiolo, itakuwa kule Laikipia, na pia itakuwa mpaka upande wa Meru, maana hii belt yote yote shida yake ni moja, si ni kweli hiyo? Kwa hivyo kama vile Wamisri wamesema hapa, utakuwa kelele kelele hapa na pale, bunduki tutachukua, na at the end of the day hapa itakuwa iko sawa sawa. Mimi ile kitu na waomba ni kitu moja, tufanye hiyo kazi pamoja, halafu Isiolo yetu itakuwa vizuri. Mimi waziri sina maneno mingi ya kusema, yangu ni hiyo, ni kidogo tu to promise these people at the end of the day tutakuwa na usalama ya kutosha. Hatutaki ile biashara ya mikora inakuja hapa saa 7 amepiga mtu risasi saa 7 amebeba ng'ombe hapa karibu karibu hapa. Hiyo yote tutaacha kama imeisha, maana mkora ni mkora na mkora mpaka ashughulikiwe vilivyo. Asanteni sana.
So si mkutano imeisha? Mlikuwa na agenda ingine? Si mlikuwa na security peke yake? Hakuna kuomba kura hapa leo. Sawa sawa. Nataka wazee wa tano wakuja hapa, wazee tano. Mzee wa Kiborana.
Watano ama sita every community.
Yeah, I know. Mzee wa Borana wakuja hapa mwenye ataongea kwa niaba yao. Mmoja tu. Nyinyi hamna chairman? Huyo chairman nani? Huyu mzee. Karibu hapa mzee. Mzee wa wapi? Mzee wa Kiturkana.